Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa yetu kama ilivyo ada na kawaida, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa.
Naam.
Lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin.
Amin. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi kadhalika tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu, na kabla ya kuingia katika darsa ni vizuri sana tupeane wasia katika masala ya ilmu.
Naam.
Na hili ndiyo jambo bora zaidi kabla mtu hajaingia katika kusoma, basi ni vizuri kupata wasia unaokwenda sambamba na ilmu biidhnillah. Jambo la kwanza, ili mtu aweze kupata ilmu lazima ajitahidi sana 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 kuwa ni mtu ambaye mnyenyekevu. Ndio mtu mmoja anasema, la tasali tughata limadha taghau bal isali labida limadha rakau. Huyu bwana anasema la tasali tughata limadha taghau, usije hata siku moja ukawauliza wale watu majeuri wale viburi na nini, limadha taghau, kwa nini wanafanya ujeuri au wanafanya yani ubaradhuli katika hali za aina kadha. Bal isalil abida, bali waulize wale waungwana, limadha rakau, kwa nini wanarukuu, kwa maana kwa nini wanakuwa wanyenyekevu. Wao watakwambia katika unyenyekevu ndipo kuna mafanikio, katika unyenyekevu ndipo kuna uchamungu, katika unyenyekevu ndipo kuna kuyaendea mambo katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wasia wangu kwenu, naingia katika darsa na tunakwenda katika kupata maalumat.
Naam.
Imamu Ali ana maneno anasema, in kunta dha fi'lin wa lam takun aliman fa anta kadhi rijlin wa laysa lahu na'al, wa in kunta dha ilmin wa lam takun amilan fa anta kadhi na'lin wa laysa lahu rijl. Imamu Ali anasema in kunta dha ilmin wa lam takun aliman, yani in kunta dha ilmin dha fi'lin wa lam takun aliman, ikiwa wewe ni mtu wa vitendo sana lakini maalumati au ilmu ya vitendo unavyovifanya hauna, fa anta kadhi rijlin wa laysa lahu na'al, ni kama mtu mwenye mguu lakini hana kiatu. Katika mazingira kama haya, vitendo vingi sana alafu havina ilmu, havina maalumati, havina mafuhumu, basi ni sawa na mtu ambaye anao mguu lakini kiatu hana, manake wakati wote anaweza kujikwaa na akapata majeraha katika mazingira kama haya. Lakini akasema wa in kunta dha ilmin wa lam takun, wa in kunta dha ilmin wa lam takun amila, lakini ukiwa una ilmu lakini si mfanyaji, ilmu unayo lakini hauifanyii kazi hiyo ilmu uliokuwa nayo, fa anta kadhi na'lin wa laysa lahu rijl, ni sawa na mtu ambaye anacho kiatu lakini mguu hana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jambo la msingi tusome ilmu kwa ufahamu, kwa kuelewa, kwa tawadhu, kunyenyekea, basi bila shaka Allah atatupa ilmu yenye manfaa kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika somo letu la sarfa, na leo tutakwenda katika albabul khamis, mlango wa tano. Mlango wa tano unasema faula Yaf'ulu, faula yaf'ulu, alifanya anafanya. Mauzunuhu, mizani yake, hasuna yahsunu, alifanya vizuri anafanya vizuri. Wa alamatuhu, na alama yake, an yakuna ainu fi'lihi, ni kuwa aini ya kitendo chake, madhmuman fil madhi wal mudhari'i, kimetiwa dhamma katika kitendo cha madhi na kimetiwa dhamma katika kitendo cha mudhari'i. Wa binauhu la yakunu illa laziman, na jengeo lake haiwi kwa namna yoyote isipokuwa ni lazim tu. Haukuti mutaaddi katika jengeo la namna hii. Ikiwa hasuna yahsunu, haukuti mutaaddi, utaikuta ni lazim tu. Nahau, mfano ukisema hasuna Zaidu, amefahamu zaidi, zaidi amejua. Aya, hasuna Zaidu maanake amefanya vizuri zaidi, amefanya vizuri zaidi. Ndiyo katika hali za namna hiyo. Sasa twende pamoja. Faula yaf'ulu,
Faula yaf'ulu, mauzunuhu, hasuna yahsunu,
mauzunuhu, hasuna yahsunu, wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi,
wa alamatu an yakuna ainu fi'lihi
madhmuman fil madi wal mudhari'i,
madhmuman fil madi wal mudari',
wa binauhu la yakunu illa laziman,
wa bina'u la yakunu illa laziman.
Nahau, hasuna Zaidun, faula yaf'ulu, mauzunuhu hasuna yahsunu,
Nahau, hasuna Zaidun, faula yaf'ulu, mauzunuhu hasuna yahsunu,
wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi,
wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi
madhmuman fil madi wal mudhari'i,
madhmuman fil madi wal mudari',
wa binauhu la yakunu illa laziman,
wa bina'u la yakunu illa laziman.
Nahau hasuna Zaidun,
Nahau hasuna Zaidun, faula yaf'ulu,
faula yaf'ulu, mauzunuhu hasuna yahsunu,
mauzunuhu hasuna yahsunu,
wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi,
wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi
madhmuman fil madi wal mudhari'i,
madhmuman fil madi wal mudari',
wa binauhu la yakunu illa laziman,
wa bina'u la yakunu illa laziman.
Nahau hasuna Zaidun,
Nahau hasuna Zaidun.
Kwa hiyo hii katika mlango huu wa tano ni mlango wa lazim peke yake, haupati mutaaddi katika jengeo la hasuna yahsunu ala wazni faula yaf'ulu. Sawa. Kwa hiyo tunaposema hasuna tunasema hadha fi'lu
Thulathi mujarrad laysa mazid fihi.
Aywa, tayib. Yahsunu
Asluhu hasuna.
Aha.
Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi ya'u.
Msitazamane nyewe, nendeleeni. Fazida
Fazida fi ya'u almudari'i.
Fi ya'u almudari wapi hiyo?
Fazida fi awwali.
Fazida fi awalihi ya'u almudari'i. Bidukhuli ya'u almudari'i.
Nini? Haueleweki. Aha. Yahsunu asluhu
hasuna.
Hasuna.
Mmoja mmoja. Yahsunu asluhu
Yaksunu.
Asluhu
Yaksuna asluhu alkalima.
Hakuna vitu vya hivyo. Yahsunu.
Yaksunu. Aslu alkalima yaks, anasema yaksuna.
Hakuna vitu vya hivyo. Yaani hakuna kabisa kitu kinachoitwa yahsuna.
Yes.
Umechanganyikiwa?
Yahsunu asluhu hasuna. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwali ya'u almudari fadumma fi akhirih. Fadumma fi akhirih.
Umepotea.
Maandishi hayaonekani eh?
Fadhuma fi akhirihi yaul kalima.
Yaul kalima tena. Yaul kalima sijui mimi. Nyinyi ampitii ndio tatizo. Mpo kwenye 9 ndio shida yenu. Yahsunu asluhu hasuna. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alya'u lilmudari' fadhumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari' fasara ya hasanu. Ya hasunu nakuwa fasara ya hasunu. Thumma uskina tifau lkalima biwujudi yai lmudari fasara yahsunu ala wazni faula yafulu. Sawa. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sasa nyinyi mnababaisha babaisha wakati haya mambo ilikuwa inatakiwa toka ile kanuni ya mwanzo mwe tayari mmeshahifadhi. Sasa hiki ni kichekesho, nyinyi mmekaa kwenye 9 tu au sio? Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Kwa hiyo yahsunu asluhu hasuna. Hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fi awwalihi alya'u lilmudari' fadhumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari' fasara ya hasunu. Thumma uskinat fa'u alkalima biwujudi ya'i almudari' fasara yahsunu ala wazni fa'ula yaf'ulu. Wa alamatu an yakuna ainu fi'lihi madmuman fil madi wal mudari' wa bina'uhu la yakunu illa laziman. Mithalu lazimi nahwi hasuna zaidun. Zaidun mulazimun katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo darasa yetu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaishia hapa. Ongezeni jitihada katika kupitia masomo yaliyopita. Sababu kama tumesema dirasatul madhi muhimun liman yuridu takhtitan lilmustaqbal. Darsa lililopita ni muhimu sana kwa anayetaka kufaulu katika darsa lijalo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na darsa yetu kesho mlango wa 6, kisha baada hapo tutaingia katika milango ya mazid, na baada ya hapo naamini sasa ndio ile ladha ya sarfa itakuwa imeanzia hapo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila asubuhi ukiamka unapitia masomo yako. Ndivyo inavyo, yani ukitaka masomo yakae sawa. Asubuhi ukiamka unapitia yale masomo yako, unaanza somo la mwanzo mpaka pale ulipofikia. Huwezi kubabaika babaika hivyo, utakumbuka mapema sana. Ikija jambo tu unakumbuka. Ndio. Lakini leo katika siku umefanya utumbo. Leo ugoro kabisa.
Musa. Musa sijakuelewa.
Ah, utamuelewa tu.
Haya, weka tu.
Kwa hiyo mwalimu, ikishakuwa kitendo cha lazim mwisho wake inakuwa ni katika hapo kama tulivyosema aslu hasuna. Hadha filu,
kitendo chochote ambacho mizani yake ni hasuna au faula hakina mutaaddi.
Aha.
Kina lazim tu.
Hasuna umetuambia maana yake ni Amefanya vizuri.
amefanya vizuri.